Naitwa Mhandisi Masunya Eliakim Nashon, ni mkurugenzi wa tafiti, maendeleo na ubunifu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma Tanzania, yani PPRA. Katika maonyesho ya mwaka huu ya Sabasaba tumekuja na vitu kadhaa ambavyo tunafikiri ni vizuri Watanzania wakafahamu. Kwanza tumekuja kuwaeleza Watanzania kwamba tumeanza matumizi ya sheria mpya ya ununuzi, sheria namba 10 ya mwaka 2023, lakini na kanuni zake kulingana na tangazo la serikali namba 518 la tarehe 28 Juni 2024. Lakini kitu cha tatu ni matumizi ya mfumo wa ununuzi wa umma wa kielektroniki, yani NeST. Karibuni katika banda la Wizara ya Fedha, karibuni katika banda la PPRA ili uweze kupata uelewa juu ya mambo hayo makubwa matatu. Sheria mpya tofauti na sheria iliyopita imeongeza wigo wa upendeleo kwa wazawa. Kuanzia kifungu cha 56 mpaka kifungu cha 64 kinaongelea habari za upendeleo kwa wazawa, na upendeleo uliowekwa na sheria mpya umegawanyika katika mafungu makuu matatu. Kwanza ni upendeleo kwa makundi maalum. Naposema makundi maalum namaanisha vijana ambao ndio nguvu kazi kubwa ya taifa. Ninamaanisha wanawake, ninamaanisha wazee, lakini na watu wenye makundi, watu wenye mahitaji maalum. Lakini pia sehemu ya hao kundi hilo la kwanza, sheria mpya imeelekeza kila taasisi nunuzi serikalini kutenga 30% ya bajeti kwa ajili ya kuyawezesha makundi hayo kushiriki katika zabuni za serikali. Lakini kundi la pili ni wafanyabiashara wa kawaida mmoja mmoja au makampuni ya wazawa. Serikali imeongeza wigo. Sasa hivi zabuni zote kulingana na sheria mpya, zabuni zote za shilingi bilioni 50, bilioni 50 kushuka chini ni lazima ziende kwa wazawa. Lakini sehemu ya tatu ambayo sheria imetoa upendeleo ni kwa ununuzi wa bidhaa za ndani, bidhaa zinazozalishwa ndani, ikiwa ni malighafi au chochote kinachozalishwa ndani kimepewa upendeleo na sheria mpya. Chochote kinachokuwa kipya lazima uwezo ujengwe kwa wanufaika. Na serikali kupitia PPRA pia imekuwa ikijenga uwezo wa kutoa mafunzo kwa kwanza kwa taasisi nunuzi juu ya sheria mpya, juu ya kanuni, lakini pia juu ya mfumo wa ununuzi wa kielektroniki, yani NeST. Na hata hivi ninavyoongea na nyie sasa hivi kuna mafunzo yalikuwa yanaendelea Morogoro, na mafunzo Mbeya, Iringa, nafikiri kama sikosei na Mwanza kuna mafunzo yanaendelea. Na mafunzo haya ni kwa ajili ya taasisi nunuzi, lakini pia ni mafunzo kwa ajili ya wafanyabiashara. Lakini pia serikali kupitia PPRA imekuwa ikiendelea kutoa mafunzo kwa makundi haya maalum. Mfano, mwaka jana tulikuwa na kampeni, tulishirikiana na vyombo vya habari kueleza fursa ambazo zipo kwenye ununuzi wa umma, na tulipata makundi mengi tu ambayo yalikuja kujiandikisha, yani yalikuwa na vigezo vilivyokidhi kwenye taasisi nunuzi, na yalipoletwa kwetu tuliyathibitisha na kuweka kwenye kanzidata ya mamlaka. Na mpaka tarehe 30 Juni tulikuwa na makundi 427, makundi mbalimbali ya vijana, wanawake, wazee na watu wenye mahitaji maalum ambao wamejiandikisha na wakakubaliwa kwamba ni makundi maalum yanayostahili kupata upendeleo. Fursa zipo nyingi, fursa zipo nyingi. Ninaposema biashara na serikali, ninamaanisha biashara ya bidhaa, namaanisha biashara ya ujuzi, kuna mtaalamu elekezi ule ujuzi, lakini inamaanisha fursa ya ujenzi. Tuna ujenzi wa miundombinu ikiwa ni barabara, madaraja, madarasa. Lakini unapokuja kwenye bidhaa, sote tunafahamu tunatumia vitu kama laptops, tunatumia vitu kama vishikwambi, tunatumia karatasi, tunatumia printer. Vipo vitu vingi ambavyo zinaweza kuonekana ni fursa, na ili fursa ionekane kwamba ni fursa na mtu anaweza kutoka na hiyo fursa, lazima iwe imetangazwa kupitia kwenye mfumo. Na inapotangazwa kwenye mfumo, ili mimi au wewe ufaidike na hiyo fursa, lazima pia umejiandikisha kwenye mfumo kama mtoa huduma. Na uzuri wa mfumo wetu sasa hivi umetoa hizo huduma zimeelekezwa, yani huduma zimewekwa, kuna Kiswahili chake tunasema line of business, ziko nyingi karibia 400 na. Kwa hiyo kama uko kwenye upande wa media utakuwa kwenye upande wa media. Kama wewe unafanya biashara ya chakula itakuwa ni chakula. Kama ni biashara ya stationery itakuwa ni stationery. Kama wewe ni unatoa utaalamu elekezi, huo nao umegawanyika. Kama ni mjenzi, nayo inategemea ni mjenzi wa nini, yani ni mhandisi labda, ni umeme au. Kwa hiyo hizo fursa zote ili uweze kuzipata lazima ziwe zimetangazwa na wewe lazima uwe umejiandikisha kwenye mfumo ili uweze kuomba. Kwanza mfumo ulitakiwa uanze kutumika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana. Lakini kwa sababu tulikuwa bado tunajenga uwezo, mlipaji mkuu wa serikali alitoa waraka kuziagiza taasisi nunuzi tuanze kutumia mfumo kuanzia tarehe 1 Oktoba 2023. Mpaka leo hii ninavyoongea na nyie tuna taasisi nunuzi 1147 ambazo tayari zimeshajiandikisha kwenye mfumo, lakini pia tuna wazabuni, na hao wazabuni katika makundi ambayo nimeyataja zaidi ya 22,000 ambao wamejiandikisha. Kwa hiyo ukiangalia kwa muda mchache tofauti na mfumo uliokuwepo kwa muda wa mwaka mmoja tuseme, tunaweza kuona idadi ya wazabuni ambao wamejiandikisha ni wengi, na tunategemea kuendelea kupata wazabuni wengi. Kadri wanavyokuwa wengi kwenye kuomba zabuni ndivyo ushindani unavyokuwa mpana na uwazi unaongezeka. Kwa hiyo anayepata zabuni kwa hakika ni yule ambaye amekidhi vigezo ambavyo. Yapo mambo mengi kama hayo niliyoyasema, lakini kauli mbiu ya Sabasaba mwaka huu inasema Tanzania ni mahali salama pa kufanya biashara na uwekezaji. Lakini sisi sasa kama serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia tunasema ili ufanye biashara na serikali, ili upate ile keki ya taifa ile 70% ya bajeti ya serikali, lazima utumie mfumo. Na unatumiaje mfumo? Ni rahisi tu, ukiwa na simu janja yako kule kijijini kwetu kule Isenye Serengeti kule, unaweza ukaingia ukajiandikisha. Ukiwa kule sijui Mpitimbi wapi Masasi kule, unaweza ukajiandikisha. Ukiwa Tanganyika kule wilaya Tanganyika kule Katavi nafikiri, unaweza ukajiandikisha kwa simu janja tu. Lakini sasa mfumo pia umeweka wigo mpana. Yaani unaweza ukatoa fursa kwa watu wa kundi fulani mahali fulani, kama ni Dar es Salaam ikatangazwa Dar es Salaam tu. Na kwa sababu Tanzania sasa hivi ni mahali salama pa kufanya biashara, ninawasihi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka na kwa niaba ya serikali, taasisi nunuzi watangaze hizo fursa kwenye mfumo wa NeST kwamba kuna fursa hii, na wazabuni waingie kwenye mfumo ili waweze kuona hizo fursa. Wakishaziona wakiomba, then mchakato utaendelea kwenye mfumo na mwisho wa siku tutapata mzabuni, na kama tuna majadiliano tunahitajika kufanya taasisi nunuzi na mzabuni, tutayafanya kwenye mfumo. Hatuna sababu ya mimi na wewe kuonana ili tujadili, na kila tutakachokijadili kitakuwa kwenye mfumo kama rekodi sahihi ya mazungumzo kabla ya kusaini mkataba. Lakini kizuri zaidi, hata huo mkataba pia tutakao kuingia au taasisi nunuzi itakayoingia na huyo mfanyabiashara utaingiwa mkataba wa kidijitali. Kwa hiyo hatakuwa na kopi yake na taasisi nunuzi itakuwa na kopi yake, na baada ya kuwasilisha hiyo bidhaa basi malipo pia yatafanyika kidijitali hivyo hivyo. Hakuna mahali pa kwenda kulipana noti tunahesabiana Msimbazi Msimbazi, hapana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.